Naibu wa Rais William Ruto aliyetarajiwa kutoa hotuba ya kufunga kongamano hili kama mgeni wa heshima alisusia kuhudhuria.
Final annual devolution conference. Because of time, we are not going to repeat all the protocols as usual, and we will be forgiven for that.
Taarifa kutoka kwa mnenaji wake David Mugonyi ilielezea kuwa Ruto alikuwa ziarani kaunti ya Nyandarua kupigia debe ajenda yake ya kiuchumi ya bottom up. Kongamano hili la wiki moja liliwaleta pamoja wadau 3,000. Mada kuu ilikuwa ni kuhusu kuleta pamoja sekta zote za serikali kuu na serikali za kaunti kuhusika katika mazungumzo ya kutafuta suluhu za kudumu kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
I think we had a very beautiful conference where the discussions were really top-notch. I can say this because I've tried to go to as many of the discussions as I could. And I know that we have therefore the capacity, the knowledge to drive the climate change agenda.
Wakenya wametakiwa kujiunga na mataifa mengine katika utunzaji wa mazingira ili kukabili athari za mabadiliko ya hali ya anga, kwani ni wajibu wa kila Mkenya kuhakikisha kuwa mazingira yametunzwa.
Knowledge that is resident in our country. And so, Waziri, I'm persuaded that if this is utilized, it will help us to
Wakati huo huo, wananchi waliohudhuria walitilia shaka ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta ya kutoa hela zaidi kwa minajili ya shughuli za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, ikizingatiwa ufisadi umetawalia serikali nyingi za kaunti. Damaris Kitavi, Undugu TV.